Well, moja kati ya habari ambayo of course imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii this time around ni kuhusiana na dadake na Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz kuhusishwa kutoka kimahusiano au kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Harmonize. While tunafahamu Harmonize ni moja kati ya mhasimu mkubwa wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz. By the way, watu hawa wawili tulianza kuwaona wakiwa na ukaribu pale ambapo tuliona Esma Platnumz akijirekodi akiwa anaimba nyimbo za Harmonize, ngoma kama ya Single Again, lakini pia tulimwona Harmonize alikuja akairepost na kumshukuru and something like that. Lakini pia juzi kati katika sikukuu ya Eid tulimwona pia mtu mzima Harmonize alikuja akazungumza pia katika mitandao ya kijamii akisema kwamba anamshukuru Esma Platnumz kwa kumsaidia kuingiza moja kati ya kionjo katika ngoma yake hii mpya ambaye imetoka this time around. Sasa Mwijaku naye leo amekuja katika mitandao ya kijamii na kumclaim kwamba Esma Platnumz ni kweli yuko katika mahusiano na mtu mzima Harmonize. Nitakusomea kile kitu ambacho Mwijaku amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku ameandika, kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja kwenye harusi, atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Akawa amecheka ha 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 ha. Umeona bana. So hiyo imekuwa ni moja kati ya trending story alichokizungumza Mwijaku kuhusiana na Esma Platnumz kuhusishwa kutoka kimapenzi na Harmonize. Anyways, nikasema wacha pia nipite na comment nisikilize watu wanazungumza nini kuhusiana na hii ambayo inahusishwa kuwa ni couples kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Huyu hapa anasema hataki magari, range zipo za kutosha, achana na zawadi, Mwambino hawezi kufa na ndugu yake. Huyu hapa anasema ni unyama sana. Huyu mwingine anasema jamani, Mwijaku eti shemeji. Huyu mwingine kaja kucomment na kusema mapenzi bana. Huyu mwingine anasema na ukiangalia hizo picha walikuwa kwenye mahusiano tangia muda mrefu. So hiyo ni moja kati ya story of course ambayo imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini anyways Harmonize hajazungumza chochote kama ni kweli. Esma Platnumz pia amekaa kimya. Diamond Platnumz, as we know, Diamond sio mtu wa kuzungumza kwa sababu anasemwa sana katika mitandao ya kijamii. So pia Diamond Platnumz hajazungumza chochote kuhusiana na hili sakata la kuhusishwa kwamba dada yake ana date officially sasa na mtu mzima Makonde. So zimekuwa ni kama rumors tu. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, do you think this is possible? Inaweza ikawezekana hii, I mean Esma Platnumz kuja kudate na Harmonize, ni kweli inawezekana au ni maneno tu ya wanazengwe? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.